Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi sasa nikutoe huko, umezungumzia swala la wivu, umezungumzia swala la mahusiano. Nikutoe huko nikurudishe huko. Tukitazama sasa hivi kuna mtanange ambao unaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na wewe umezungumzia swala la wivu hapo. Natamani tulizungumzie kidogo. Pengine huu ugomvi unahisi kwa mtazamo wako sababu kubwa ni Sara ama kulikuwa tu kuna mambo yao ambayo hayajulikani ndio yamekuja kuzuka sasa rasmi baada ya
Unajua wale kama kuna wivu hawa wadogo zetu au watoto wangu naweza nikasema Zuchu nani kiumri, yani bado wanajitafuta. Bado Zuchu hajapata mtu sahihi, na huyu Nasibu Diamond naye bado hajapata. Kwa hiyo mapenzi yao yapo tu kama kuburudishana. Kwa hiyo Zuchu kwa Diamond kama kiburudisho, lakini Diamond alipo anafikiria ni muoe Zuchu au nipate nioe. Ushaelewa vizuri? Huku kashamaliza wakina Wema, wakina Zari, watu wenye majina nini nini. Kwa hiyo ungesema alikuwa ni mshamba wanawake wenye maarufu, basi alishatembea na wanawake maarufu. Na ukiacha tu tunaowajua sijui Wema, sijui Zari, sijui Tanasha, kuna wale wengine Bongo Movie hawa Diamond kashawarukia sana ambao ni maarufu, ile ya hit and go, unapiga unaondoka, kashatembea na hivyo vitu.
sana na wengi sana.
Ushaelewa vizuri? So starehe kama hiyo huyu dogo amefanya, so bado anajitafuta. So kama Zuchu anataka olewe na huyu, huyu bado anajitafuta na yeye Zuchu bado anajitafuta. So siwezi kusema Diamond hawezi kumuoa Zuchu, nitakuwa natoa hukumu.
Ni kweli.
Kusema kwa Zuchu hawezi kuolewa Diamond, nitakuwa natoa hukumu ambao mimi sihusiki, mimi sio malaika, mimi sio Mwenyezi Mungu. Wakifunga ndoa wakapata watoto wakaishi milele ndoa takatifu, hiyo ndio furaha yangu. Lakini haya mapenzi yao ya kwenye mitandao, mara sijui Zuchu anaona wivu sababu ya hasara, hivi ni vitu vinatengenezwa kama kiki, sababu hawa maisha yao 90% ya maisha yao ni kiki.
Okay.
Yaani wao hawa Wasafi au na baadhi ya wasanii maisha yao yote anawaza kwamba, yani wanaishi kwa vitu viwili, kutunga wimbo na kiki. Kama unavyo Harmonize anaenda kupigana na Mwakinyo gym. Sasa hiyo ni jimu ya Mwakinyo. Hivyo unaweza ukaenda kwenye jimu ya mtu kupigana. Kisheria ipo hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wametengeneza. Kwa hiyo mambo ya Harmonize na Mwakinyo ni makiki ya kutengeneza. Baada ya hapo wanakaa wanapiga story. Kwa hiyo ni kiki. Kwa hiyo na Mwakinyo kaingia kwenye makiki. Shanaelewa vizuri?
Star mkubwa kama yule bondia wa taifa.
Kwa hiyo mimi wa kimataifa sio wa kitaifa. So mimi nilivyoona tu ile clip mabouncer wa Harmonize sio wanasukumana wa Mwakinyo, yani ni kitu ambacho mimi ni mzoefu, wametengeneza kabisa kila kitu. Kwa hiyo ili waongelewe, kwa sababu Diamond swala la kumpandisha Sara jukwani. Kwa hiyo wanaona kwamba sasa hivi Diamond ana story ni yeye kumpandisha Sara, na Harmonize naye anatafuta tukio. Ushanaelewa? La kama ilivyokuwa utambulisho wa Divoice. Harmonize alikuwa nje na zile tuzo, wakavizia utambulisho wa Divoice na yeye atue na tuzo zake iwe ni story. Kwa hiyo wao wanashindana kwenye story za kwenye mitandao za kutengeneza pia, na hizo story wanazitengeneza.
Sasa za kutengeneza.
So wao wako kwenye mziki kutengeneza mambo na mziki.
Baba na mtoto wanashindana.
Yes. Kwa hiyo mtu kama Alikiba hayuko kwenye hayo mambo.
Alikiba
Na Rayvanny nafikiri hayo mambo hayupo. Marioo kwenye hayo mambo hayupo. Ushanielewa vizuri? Japokuwa na doubt ugomvi wa Marioo na Chino na wenyewe walitengeneza. Ushanielewa? Mwisho wa siku hawa hapo hapo pamoja. Kwa hiyo wanaishi kwenye makiki. Kwa hiyo mambo ya Zuchu na Diamond yametawala na kiki. Unakuta sasa hivi wamekaa pamoja, nyinyi huku mnaumizana vichwa. Zuchu amenuna, Zuchu amesusa kula, amebeba vinguo vyake sijui nini, wenzenu wako pamoja.
amebeba vinguo vyake. Wako pamoja, wanaishi nyumba moja.
So yeah. Yes.
Lakini wifi yake Esma asema ameondoka na nini, na kama anakumbuka vizuri kupitia akaunti yake ya Instagram Zuchu aliposti akawa anasema kuwa Nimechoka kuishi na mwanaume ambaye akikaa kidogo ananitumia mimi kwenye mambo yake, maex zake wananitukana mimi, kidogo Zuchu, kidogo Zuchu, nimechoka. Kwa pengine labda Zuchu ni kweli amechoka, ndio maana akaamua kuondoka. Au hujaliona?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna usemi niliona kwenye TikTok unasema kwamba kama unamchukia mtu hutakiwi kuona mambo yake, hasa kwenye mitandao. Na ndio maana mtu unaachana na mwanamke wako eti mnablokiana. Ina maana gani sasa? Yaani mimi nimeachana nawe ni kublock kusudi, nataka nisikublock uone ninavyo move ili kuume vizuri. Ndio kama nyimbo ile ya Rayvanny na Billnass inasema yani kwamba nitakublock utaonaje?
Utaonaje? Sasa kwa nini nikublock?
Block utaonaje?
Utaonaje?
Ushaelewa? So unakuta eti leo watu wanaachana kwenye mapenzi eti tufanye tu block, yani ili vyombo vya habari.
Utaonaje?
Zuchu Diamond wa blockiana, hao wametengeneza ili mtengeneze story.
Tuendelee kuteseka.
Ushanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo swala la Isma kusema kwamba eti Zuchu kabeba nguo zake kaondoka, Isma yuko kwenye dunia ya watu wa makiki, yani WCB wao maisha yao ni makiki kuanzia familia nzima.
Familia nzima.
So ukimuuliza Isma atakupa jibu kwamba kaondoka ili iwe story kubwa, kuzima story za Harmonize na Mwakinyo. Chanel Harmonize naye anajipanga aje na bomu jingine na Posh Queen sijui na nini. Yaani wao wanashindana kwenye hivyo vitu.
Yani hapo hapo kuna kitu hapo umeniongezea hapo. Nimekumbuka. Kama nakumbuka vizuri, Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram aliposti akionyesha ugali na dagaa.
Yes.
Na nakumbuka kuna mtu tena ameposti bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko sijui nini kwenye shida na vilio.
Kwenye kuku kwenye vitu.
Yani alafu pembeni akaandika king'ang'a. Shemeji king'ang'a. Shem king'ang'a. Something like that. Ile ilikuwa ilizua, so, watu walizungumzia. Kwa nini Harmonize kaamua kuingilia mahusiano ya brother yake?
Yaani yeye Diamond, nani Harmonize na Diamond ni kwamba akifanya kitu Diamond, hicho hicho kitu ulichokifanya yeye Harmonize anataka asikike kwenye hicho kitu.
Okay.
Yaani ndio maana ya kiki. Huwezi Diamond akaja na kiki, Harmonize akakaa wiki au wiki mbili mpaka ile kiki ichuje.
Aje na kiki yake.
Aje lakini haiwezekani. Huyu hawa wamefanya hivi na mimi tunakuja na hivi.
Sasa.
WCB amefanya hivi, Konde tunakuja hivi.
Sasa.
Kwa hiyo tukio kama la Zuchu ile iliyotengenezwa si kwa sababu ya Sala na nini, na unakuta kabisa huyo Sala mpaka anapandisha, kwa sababu wewe kama una akili vizuri, tamasha pale Kitonyama watu wamejaa, lakini huyo bouncer wa Diamond huyo Onesimo kakaa upande alipokaa ni Sala. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kakaa upande alipokaa ni Sala. Na Diamond kaja pale na Zuchu. Kwa sababu ile show ilikuwa ni ya Diamond. Kina Zuchu wameenda tu pale jukwani, sio kina Lavalava nani. Shanaelewa ni sehemu tu ya WCB, show ni ya nani? Ni ya Diamond. So kama Sala alijulishwa nitakupandisha jukwani, maana yake alijulishwa na Zuchu akiwepo.
Sasa.
Kwa hiyo Sala akaambiwa ili uonekane vizuri, kakae sehemu ile pale. Hivyo vitu kwenye show si tunafanyaga.
Okay.
Kwamba nataka kumtambulisha fulani, kwa hiyo anawekwa sehemu ambayo ni rahisi kuja pale. Kwa ndio maana Sala alikuwa pale, bouncer, Onesimo mpandishe huyo. Kwa ni mpango ambao ulikuwa umeandaliwa. Kwa hiyo unakuta Sala alishuka pale, na ndio maana Sala hakurudi kule alipokuwa. Akatoka akaenda backstage, na maana kule si walikaa na Zuchu wanakunywa pamoja.
Kumbe. Kwa maana hiyo mrongo wote ulipangwa.
Ile ni mpango wote ule kunogesha show kwa ajili ya ule wimbo kamwambie.
Sawa sawa.
Kwa mimi naweza nikaenda kama kupiga show, nikaambiwa kuna demu anapua kama ngumi, ana meno kama ngiri, kama nyimbo yangu nakupenda tu. Kwa hiyo ule demu akaja hoteli tukapanga, sasa wewe sikiliza, ili show watu wa data washangilie, takuita jukwani poa poa, kavae vizuri na nini na nini. Kweli ikafika muda, nyimbo nakupenda tu, mwanamke wangu niliyemwimbia nyimbo kama hii ni huyu hapa. Akapanda pale kweli anapua kama ngumi. Shane Meno kama ngiri akapata pale. Kwa hiyo picha kibao ikawa gumzo, ushaelewa vizuri.
Kuelewa.
Jux alishawahi. Kwa hiyo na nikamwambia watu nyimbo hii nilimtungia huyu. Na watu wakajua ni yeye kweli, kumbe ni matikiti matamu. Jux alishawahi kuja kama kuna dogo kule kama anafanana na Jux kila kitu. Paka anavyonyoa, akapelekwa pale hotelini. Jux akasema da, kweli unafanana mimi. Mkimuuliza Jux atawaambia. Kweli pale pale Jux akamchukua dogo paka saluni ya pale kama kubwa. Akanyolewa tena vile vile kama Jux, wakafanana vile vile mpaka chogo nini nini walivyo. Yaani wanafanana kama mapacha. Na kweli ule dogo akaambiwa nitakupandisha jukwani. Kwa hiyo yule dogo lazima akae pale karibu na stage, na kweli Jux akampandisha kwenye show. Kwa
Na alipopanda pale alisema ni ndugu yake ama alisema ni nani?
alisema huyu ni yani anafanana mimi hivi kama nzima inashangilia. Na kwa yule dogo na umaarufu kama nzima. Ni sasa kalia yule anayejiita si Platinum wa kwenye sisi. Sana fanana Diamond. Kila kitu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu show inatengenezwa. Kwa hiyo kuna kitu mnaweza mkakileta jukwani kimetengenezwa, sio original.
Kuelewa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta hata story ya Sara huyo hajakuwepo. Ila tu inataka kugewa kiki nyimbo ya Kamwambie.
Ili irudi hiti.
Hit, yes.
Na ndo maana Harmonize naye akapigia la kwake hapo hapo, yani hajataka vitu vingi.
Yes, ndio maana akapost na dagaa. Mshana mara tena nikaona eti Zuchu. Leo nimeingia kwenye mtandao nikaona Zuchu amwakia sio amuijia juu Harmonize, ni kweli?
Poshi Queen. Maana Zuchu baada ya kuona lile swala la Harmonize akaja akamwambia mwambie demu wako aache kuingia kwenye DM ya bwanangu. Kwamba Poshi anaingia kwenye DM ya Diamond muda wote.
Kwa sasa ni majibishano.
Jibishano sasa watu wawili familia. Kaka mkubwa anabishana na maana yule ni mtu na mdogo wake ujue. Sababu wametoka sehemu moja. Si Diamond, Harmonize alikuwa chini ya Diamond.
Yes, mwanae tuseme.
Japo mwenyewe.
Kwa baba na mtoto wanabishana. Kwa hiyo wanawake sasa ndio imekuwa hivyo.
Wakaja kubishana wanawake, ulisikia ile ya wanawake? Poshi anamwambia kalio langu moja sasa na mwili wako wote.
Hiyo sijaiona.
Mambo yalikuwa mengi. Mimi kwa kweli sipendagi umbea wala ugomvi wa watu. Kweli, yani kweli tukikata na nilula Poshi ni sawa sana kumtengeneza Zuchu. Mwenyezi Mungu atusamehe.
Si ndio mambo ya bifu mtu anaongea chochote kwenye bifu. Yeah, kwenye bifu
Kwa kumbe ilipaswa tu kuongea chochote. Ila sio vizuri, lakini kwa nini amseme hivyo?
chochote. Sasa si ndio maana kwamba usiingie kwenye DM naye kajibu kwamba kalio langu ni sawasawa, yani wewe kwamba huyo uliye naye muda wote mimi naweza kumchukua.
Kumbe ndio ilikuwa inamaanisha hivyo.
Yes.
Mimi sijafikiria.
Yani kwamba thamani yangu mimi wewe Zuchu.
Yaani thamani yangu mimi na wewe, mimi nina thamani kubwa kuliko wewe.
Yes, huyo Diamond muda wote anatamani kuwa na mimi, ndio hilo shit yani. Yani ndio jibu.
Kumbe
Yeah.
nimeshindwa hata jinsi ya kumalizia hapo. Kwa hiyo tunaweza tukasema muda wote Diamond anaweza akamchukua shemeji yake.
Ya, na unaweza ukakuta kwa sababu hawa vijana si wanapenda mademu wanaohiti. Yaani hao wasanii wa sasa hivi asilimia kubwa wanapenda mademu wenye majina ili waendelee kuwa juu kwa ajili ya makikiki. Kwa mfano hata alichokifuata kwa Kajala, kwa sababu Kajala ni famous, lakini unakuta pale hakuna yes, hakuna mapenzi ya kweli. Kwa hiyo Kajala anataka kiki na huyu anataka kiki. Imefika hatua is over, ngome imeisha. Mwanamke ambaye alienda kwa Diamond hakufuata kiki, tayari ana kiki yake, ni Wema.
Okay. Na still bado mpaka leo inavyosemekana kwamba Diamond atazunguka kote, lakini Wema ndio mwanamke ambaye.
Yes. Kwa sababu Diamond alipo bado ana deni kubwa sana kwa Wema, sababu alimpenda Diamond akiwa hana kitu, na Wema alichangia hata kumlipia lipia studio, kachangia vitu vingi sana Diamond kuwa famous kwa sababu ya umaarufu wa Wema. Tofauti na akina Zari na wengine wamekuja tu, huyu tayari ni maarufu. So mwanamke aliyekusaidia kutoka daraja moja kwenda jingine anaweza akawa analaana kwako
Okay.
ukija kumwacha baada ya kufanikiwa.
Kwa maana ya kwamba Diamond anaweza akapata laana kutoka kwa Wema.
Sio, yani tayari anayo.
Ila haijaanza kufanya kazi.
Yes.
Ama imeanza kufanya kazi, ndio maana tunaona anabadilisha wanawake.
Yes, inaweza laana ipo ya vitu vingi. Unaweza ukawa na hela lakini hauenjoy mahusiano yako siku zote. Mpaka inafika hatua tu Unarudi sasa kwa yule yule, huku kote unaangukia pua. Kwa hiyo laana zipo za aina nyingi. Unaweza you have money lakini huna, yani kila kitu kinaenda ovyo, mapenzi sio mazuri kwako, kila kitu. So huyu ndio maana anabadilisha badilisha wanawake, unakuta ndio hiyo laana ya yule aliyempenda kwa dhati, akawa anamnunulia nguo, akawa anamlaza pazuri, chakula kizuri, hela studio hivyo.
Mimi hata tu nimalizie hapa maana naweza nikakamatwa nikaekwa ndani. Bwana mtazamaji, tumefafanua vitu vingi leo sana na Konki Master. Mimi napendelea kumuita mzee wa kuzungumza ukweli. Yaani ukweli uliokuwepo yeye huwaga anazungumza moja kwa moja. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.